Kabla tujakwenda kwenye hatua inayofuatia, kwa kipekee kabisa, ndugu zangu waandishi wa habari na wageni waalikwa, ningeomba nitambue uwepo wa mdau mkubwa wa klabu ya Young Africans ambaye kwa nafasi yake ameplay part kubwa kuhakikisha leo hii klabu yetu ya Yanga na NIC na kwenda kusaini mkataba huu. Kwa heshima kubwa naomba kumtambulisha kaka yangu, rafiki yangu Ibrahim Marwa ambaye tuko naye hapa ndani. Ningeomba usimame ndugu yangu. Rais wa klabu ya Young Africans, kwa niaba ya kamati yake ya utendaji wanakushukuru sana kwa effort yako ambayo umeifanya kuhakikisha jambo hili linatokea siku ya leo. Ndugu zangu wageni waalikwa, hii ndio tofauti ya wadau wa Yanga na wadau wa timu nyingine. Wadau wa Yanga wana focus kwenye maendeleo, kuisaidia klabu yao ipate maendeleo. Wadau wengine twende kwenye hatua inayofuatia. Kwa ruhusa yako President. Tunachofuatia sasa hivi ni zoezi la kusaini sasa hii mikataba, na ningeomba mwanasheria wa klabu ya Young Africans na mwanasheria kutoka upande wa NIC atangulie kuja hapa juu. Alafu rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said na mkurugenzi mtendaji wa NIC Dr. Dorie pia ningeomba mje hapa juu kwa ajili ya zoezi la kutia saini. Karibu sana mwanasheria wa FIFA Simon Patrick. Katikati hapa ulitrendi kaka. Ndugu zangu waandishi wa habari, wakati viongozi wetu wanakwenda kutia saini, chukue fursa hii pia kuwakumbusha bwana, zoezi hili la kutafuta mchezaji bora wa mwezi litaanza mwezi huu, kwa maana ya mwezi Oktoba ndio mwezi ambao tutaanza kumtafuta mchezaji bora wa mwezi wa klabu ya Young Africans. Tungeomba mketi sasa kwa ajili ya kuendelea na hili zoezi. Na kama ilivyoelezewa hapa, kuna jopo la wataalamu kutoka Young Africans, wataalamu wa mpira ambao watakutana na kupendekeza majina ya wachezaji watatu, alafu haya majina ya wachezaji watatu yatatoka public kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kwenda kuyapigia kura kuchagua mchezaji bora wa mwezi. Hapa tu mechi ya Geita vichwa vinatuuma hapa. Na watu wanasema Aucho. Watu wanasema Dada, nikuambia Maxi, nimekusikia. Zoezi endelea sasa hivi ni kutia saini hapa kwa hii mikataba ambayo tunaingia siku ya leo. Na ndugu zangu waandishi wa habari, kile kipengele cha fedha mkikumbuke, milioni 900 kwa miaka mitatu. Simon, tutoe maelekezo kidogo uonekane kwenye picha. Wakati zoezi likiendelea, Logistic Manager wa Young Africans Godlisten Anderson Charito, kiomba uandae jezi ambayo takiwa zitumike hapa mbele. Ni historia inaandikwa siku ya leo, mabibi na mabwana. NIC wanakwenda kushirikiana na club namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, na club namba 3 kwa ubora barani Afrika. Ndugu yangu Karimu, haya maneno huwa unayatamka lakini unatetemeka, lakini ndio ukweli. Yanga ipo kama maji Karimu. Utaikwepa kwenye kunawa, utaipata kwenye kuoga. Makofi tafadhali.
Zoezi linalofuatia ni kabadilishana jezi. Mkurugenzi Dr. Dorie, pate kiti yako. Hii ni kiti. Hii ni jezi ya tatu ya Young Africans. Hii jezi
Mzigo wako mzee. Kwa NIC rangi zao haziendani pale.
NIC pia wana rangi za wananchi. Kwa mkurugenzi hiyo inshallah tarehe 25 tukiwa tunaumana pale na Azam FC utakuwa umeitinga hiyo. Shukrani sana. Zoezi linalofuatia sasa hivi ni zoezi la picha. Kwa nilikuwa naomba Karim tuongoze hapa kwenye zoezi la picha. Takiwa kae. Kaeni. Karibu.
Yes, picha ya kwanza.
Komoe Stars, habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Habari Tanzania. Kwa majina naitwa Mr. James Ngole, ni mkurugenzi mtendaji wa Angel Care Clinic. Angel Care Clinic tunatibu magonjwa ya kina baba, kina mama na watoto.
Halo, kwa majina naitwa Madam Peti. Mimi ni mtaalamu wako wa masuala ya afya ya uzazi na afya kwa ujumla. Tuko Angel Clinic Care, tuko hapa Dar es Salaam, tuko jengo la IPS Building floor namba 3. Tunapatikana ni posta mpya. Ukifika tu mnara wa askari, ulizia jengo la IPS, na ukifika hapo kwenye jengo la IPS ingia ghorofa namba 3, ni Angel Clinic Care. Tunahusika kwenye masuala ya hemorrhoid ambayo ni bawasiri, tuko tunahusika na masuala ya sukari, tunahusika kwenye masuala ya pressure, kwenye uzazi wa wanaume na wanawake, kwa watoto wadogo wasiopenda kula, kwenye watu wenye sickle cell, kwa watu wazima na watoto. Kuna sickle cell ya aina mbili, kuna sickle cell ya damu na ya mifupa, zote tunahusika. Lakini zaidi ya yote tunahusika kwenye natural product zimetengenezwa kwa mboga mboga na matunda, mtu anatumia kwa muda mfupi sana na inaondoa kila kitu. Lakini vile vile tunahusika na watu wengine wengi wenye tatizo la upungufu wa kinga mwilini, tunasema ni HIV positive, tunaongeza CD4 kwa asilimia kubwa sana. Tunawakaribisha sana yoyote mwenye shida yoyote ya swala la afya, tunakukaribisha sana. Posta ni posta mpya, jengo la IPS, karibu sana.